Anataka aende wapi sasa hivi? Naye hataki hata atulie nyumbani, akae hata na mimi apige stori hapa. Ngoja nifanye jambo.
Umbwa.
Ruta, yani mwenzio mimi hata sielewi, yani nachanganyikiwa na penzi lako. Yani maneno ulioniambia siku ile yameniumiza sana Ruta, sana, nimejisikia vibaya, yani vibaya mno. Alafu mimi sitakubali mtoto wangu aishi bila baba. Never, siwezi kukubali Ruta. Yani nitapambana nipambanavyo, kila kitu kikae sawa juu yako mimi na wewe.
Usijali mama, ni mwenyewe umenichanganya sana na mapenzi yako, najikuta naanza kukupenda sana. Zai,
Abe,
yule mweu najuta kwa nini niliweka mzigo wangu kuleta mtoto pale. Matilio yangu najuta sana kuyadondoshea pale, lakini nikimchukua mwanangu kitokea, unaweza kumlea kama mwanangu.
jinsi ninavyokupenda wewe ndivyo nitakavyompenda mwanao.
Sema kweli, mpenzi wa Mungu man. Zai, rangi yako na utundu wako haviendani.
Ah, asante.
Hivi Runa, jana tuliongea nini? Au unajisaulisha tu?
Naelewa mke wangu, lakini wewe mwenyewe unaona wakati tunaopitia. Bosi amenipa siku 3 tu nitafute hesabu yake, la sivyo anatunyang'anya bajaji.
Sasa mimi hayo mambo ya bosi wako yananihusu nini? Akunyang'anye bajaji afanye nini? Mimi hainihusu. Mimi ninachotaka ni hela tulioongelea jana. Hayo mambo ya bosi wako unamwambia nani? Yaani unaniambia ili iweje?
Naomba basi vumilia kwanza.
Neno uvumilivu kwenye maisha yangu silipendi hata kulisikia. Nachukia. Nivumilie nini? Nivumilie njaa? Nivumilie shida? Ulivyonioa ulisema nakuja kuishi kwa furaha na amani. Hii ndo amani? Haya matatizo, hizi shida. Sasa sikia, utachagua hili moja. Niende nikatafute mwenyewe hizo hela, maana na uwezo wa kupata. Tena nikakulisha wewe kuanzia asubuhi, mchana, jioni. Vizuri kabisa. Sasa naona wewe majukumu yako yamekushinda kama mwanaume.
Subiri mke wangu, usifike huko. Yaani licha ya mambo yote yanayonitokea mke wangu, wewe hauguswi, eh? Hauguswi hata kidogo. Mbona najitahidi sana.
Kila siku nikitoka huko nimetafuta hela yangu, nikija nao unaichukua unapeleka kwenye marejesho yako, mara kwenye vikoba. Yaani kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa mke wangu, wewe kila siku ni marejesho. Mbona ninajitahidi sana? Eh?
Alafu nilikuomba hela ya kikoba ukasema utanipa, lakini upo kimya tu, unasema sijui bosi wako sijui nini. Sasa mimi hayo mambo yako unaonielezea hayanihusu. Mimi nataka pesa, sitaki maelezo.
Sawa, sawa.
Sijamaliza. Na pale uliponielekeza kuwa niwe nakula, nimehama kwa sababu chakula chake hata sio kizuri. Nakula ule upande wa pili. Pale chakula chake ndo kizuri na gari. Ananidai 32,000. Mpaka sasa hivi hujaenda kulipa. Haya, leo unaenda kula wapi?
Lakini mke wangu, 32,000 ni pesa kubwa sana. Angali mimi nimekuwekea kila kitu humu ndani. Mayai yapo, gesi ipo, kila kitu kipo. Kwa nini unashindwa kupika mke wangu?
Mimi mtoto mzuri, nipike, niungue vidole. Hii mikono yangu ni ya kupika? Mikono yangu mimi sio ya kupika. Afu sikuja kwako kupika. Sijui unaelewa, kazi yangu ni moja tu na ndio hiyo naitekeleza. Utaenda kulipia pale hela na uache na hela ya kula leo. Nitaenda kula. Mambo mengine mimi hayanihusu.
Sawa mke wangu. Mimi hiyo 32,000 nitailipa. Lakini hapa na 14,000 hii.
Lete maelezo nini? We nenda, utajua mwenyewe kwa bosi wako utaenda kujieleza nini, na baadaye ukirudi urudi na hela ya vikoba.
Sawa mke wangu. Kama nimekosea naomba nisamehe.
Ehe, nimesahau. Unaporudi urudi na ile juisi kubwa ya 15,000. Sawa mme wangu eh?
Shem, muda ule nilipokuomba simu yako nilikuwa naongea na mama.
Anasemaje mama yako?
Nilimuulizia kuhusu dada kama amefika kule au la. Alichokisema amesema dada hajafika na hajaenda kabisa kule. Basi akaniuliza na hajaenda kabisa kule. Mimi sikumwambia chochote kama dada huko hayupo au vipi. Nikanyamaza zangu tu basi. Sasa sijui dada atakuwa yupo wapi.
Halo? Aha. Nakuja sasa hivi. Basi sasa hivi nakuja hapo. Ah, sawa sawa. Shemeji, hao mambo tutaongea wakati mwingine. Mwayo kuna sehemu naelekea.
Hebu subiri kwanza shemeji. Nywele zako kama vile haujazichana vizuri. Vipi shemu mzima?
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, सुकून का सूर। जब से तू मिली जिंदगी है रंगी। मैं लिख दूं तुझ में अपनी कहानी। Kuna mwanga wa mwezi machoni pako moyo wangu.
Ifikia hatua sasa uachie ngazi. Mwanaume kama hakupendi, fanya kumwacha. Hebu muache, afu nafasi tutumia wengine. Wenzako sisi tayari tumeingia leba. Tuna alama kwa Jay. Aya, wewe una alama gani? Maana mwenzetu umekuwa kinyanga. Tunashindwa kukuweka kwenye kundi gani? Alafu mimi kajua umeleta vitu vya maana. Sasa kama ulikuja kunichota unyayo kwa taifa yako, Msukuma halogi kizembe. Msukuma hajawahi kulogwa kizembe. Onsukuma atalogwa kwa nyapumbavu wikwa. Afu kitu kingine nikukumbushe. Hivyo vitu alivyokuwekea Jay mume wangu kwako vinatosha. Punguza tamaa mwanamke. Aha, nimekumbuka. Itakuwa ulikuja kupata ujuzi kidogo kwa nini nimemzalia Jay. Cha kwanza, ubunifu kitandani. Kuwa fundi, nyumbulika shoga yangu. Ukiambiwa binuka, binuka. Ukigeuzwa geuzika. Mguu juu ya dari. Piga sambasoti, sarakasi vyote weka. Asa mwenzangu naamini kubindulika huwezi. Haya, utazaa lini shoga yangu? Mfinyie kwa ndani unamjua? Eti unaijua mfinyie kwa ndani na ndio maana kuzaa umeshindwa. Tuachie nafasi. Muda wako umeisha my dear. Heji go.
Sikiliza nikwambie binti. Je, huyo unayemwita mwanaume wako, baba watoto wako, akajua yule mtoto unayesema ni mtoto wake na ni damu yake na sio wa kwake, eh? Utajisikiaje hapo?
Sawa, lakini
Sikiliza binti, siku nyingine uje na heshima ili watu tuweze kukusaidia. Alafu mi ni mpare wa milimani, tukandime hata kidogo. Wanisikia eh? Umeona hii rangi ikija siku nyingine itabadilika, itatoka kwenye weupe itakuja kwenye weusi. Sijui umenielewa binti?
तू चली गई पर यादें रह गई। Umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू बस गई। Kila pumzi ninayovuta inanukia wewe. मैं मुस्कुराऊं भी तो आंसू आ जाए, hata nikijaribu kucheka machozi hunitoka. तेरे बिना ये दिल अब जी ना पाए। Bila wewe moyo.
We Jessica. Jessica, nimekuona, naomba utoke nje. We Jessica.
Mzandiki mkubwa we mwanaharamu. Kujitia una usingizi ndo nini? Haya mama. Nifuata changu.
Jamani, unakuja ndani kwa watu, unagonga kwa fujo, afu watu tumepumzika. Mbona unakuwa hivyo Hadija?
Yaani Jessica, nakuona kabisa unanikimbia, alafu unakuja ndani kwako sasa hivi nakuita unatoka unajitia kwamba umelala. Unaniona mimi mtoto mdogo eh? Sasa sikiliza, mimi hapa nilichofuata ni hela ya watu. Maneno maneno mimi sitaki. Naomba.
Hadija jamani. Mimi nikukimbie wewe? Itakuwa tu umenifananisha. Mimi nimelala muda, yaani nilikuwa naota. Hela yenyewe mbona ndogo tu hiyo? Mimi nitakulipa, wewe njoo baadaye mimi nakupa hela yako. Hiyo hela ni ndogo sana kwangu. 400,000 ni hela ya chai tu kwangu. Kwa hiyo usijali. Baadaye njoo fate. Yaani mume wangu akirudi, jembe langu. Mume wangu mimi fighter. Kwa hiyo baadaye anarudi na hela yako yote. Wewe baadaye unakuja tu kuchukua mzigo wako. Namuamini sana fighter wangu.
Wewe unijui vizuri wewe. Hivyo unajisikia kabisa unachokiongea? Kwani kipindi unakuja kuichukua hiyo hela uliniambia kwamba mume wako akija ndo utanipa hiyo hela? Alafu sikiliza, ulivyokuja na shida zako, ulikuja kistaarabu, alafu mimi kabisa Jessica nilipanga nisikupe ile hela ya watu. Maana yule dada watu alikuwa anakuja kuchukua, nikakwambia Jessica, ule dada ana shida anakuja kuchukua. Mimi Hadija nipatie, nikakupa, si ulikuja na dawa, si ulikuja na mzizi gani wewe? Alafu ona sasa hivi sasa unavyoanza kunisumbua. Yaani kukupa nikupe, kuifuata tena nianze kuhangaika kweli jamani? 400,000. 1, 2, 3, 4. Ndogo 400,000. Kama ndogo, kwa nini usingeweza kuzilipa kwa wakati? Lakini ona mpaka tunavyohangaishana. Uliniambia tu, Hadija, masaa matatu tu mimi nakurudishia hiyo hela yako. Masaa matatu yashapita, nasoma saa tena, siku ishakatika. Sasa sikiliza nikwambie. Nakupa masaa haya matatu. Nikirudi hapa nakuja kufuata hela ya watu. Kama unajua kabisa huna hela, hivyo vitu vilivyoko humo ndani kwako halali yangu.
Jamani, mimi ndani kwangu hata sina vitu. Sasa utachukua nini?
Hainihusu na sio shida zangu.
Na nitakuzungusha. Unajikuta mjanja. Sasa nakutaka uje ubebe hivi vitu. Na kurekodi afu nasema ulinibebea na 800,000 yangu. Sasa tutaona mimi na wewe nani mjanja.
Ruta, pole sana ndugu yangu. Naona umemwaga mbegu kwenye shamba ambalo mizizi yake inaenda kuvunja nyumba yako mwenyewe. Laiti ungenisikiliza mwanzo, hayo yote yasingekukuta, ila kwa sababu ya ujuaji wako na ukaidi wako ndio maana nimekukuta leo. Vipi kuhusu mwanamke niliyokutafutia? Naona umegoma kabisa kwenda kumuona. Ruta, ushamba mzigo, punguza ushamba.
तेरी आंखों में है चांदनी।
Sikiliza nikwambie binti. Je, huyo unayemwita mwanaume wako, baba watoto wako, akajua yule mtoto unayesema ni mtoto wake na ni damu yake na sio wa kwake, utajisikiaje hapo?
Amejuaje yote haya? Na nani aliyemwambia? Mbona hili jambo linazidi kuwa kubwa? Siri ambayo nimeficha kwa muda mrefu, kwani inaanza kufichuka? Jamani, sintaumbuka.
Mpaka lini? Au nimwambie tu Jei? Lakini nikimwambia si ataniacha. Haya, nitaishije hapa mjini na matambo yote hayo? Marafiki zangu nimewatambia maisha nayoishi, sina la kumbuka. Oh my God. Oh my God. Naumbuka. Naumbuka.
तू चली गई पर यादें रह गई।
Safina, karibu.
Naona jichekesha chekesha tu hapo. Mimi sitaji kuziwa meno, sawa? Sio tajiri wa meno mimi. Fanya mpango nipe hela yangu. Mimi sikuelewi kabisa Hadija, tutafutana ubaya ujue. Kama unavyoniona nipo live, sina homa ya asubuhi wala jioni. Upo damu kubwa. Nimefuata sasa mpa zama ndichi nipe mkwanja niseme.
Safina shoga yangu, mwenyewe najua kwamba unanidai. Lakini wewe mwenyewe unajua kwamba ile hela tulimwazima Jessica. Jessica yeye ndo mgaigai, lakini mimi nishamfuatilia kama unavyojua shoga yangu. Jessica mwenyewe yani anapita huku anatokea huku.
Fanya mpango zama ndichi nipe pesa yangu niondoke.
Hiyo kuzama ndizi shoga yangu itakuwa haiwezekani. Maana huko ndani hamna baa, hamna bei. Hapa cha msingi na cha sekondari, wewe naomba tu univumilie, nihangaike na huyo Jessica, akinipatia hicho kiasi cha pesa ndo nikuletee.
Hiyo ni mitindo ya sasa mpa dada, sawa eh? Huyo Jessica mimi sielewi. Huyo Jessica na bwana wake Luna kutu wanakula mikuku. Mimi mwenyewe pesa yangu nimepatia shida shoga yangu. Nakula mlenda na jiziki, mlenda ugali, nipate pesa nimpe kijumbe. Sasa kijumbe nakuja hapa nashangaza kunichanganya tu. Bibie, zama ndichi nipe pesa yangu. Yaani mimi nina kwanza na shoti zangu naelewa hilo eh? Kwa sababu nimekula pesa ya watu. Unaelewa kabisa? Juzi tulikuwa na shughuli, nimekula pesa ya watu, nimeletewa mzigo. Na mimi natakiwa nichukue pesa nipeleke mzigo wa watu. Sasa unaponiambia hivyo na wakati unanichanganya. Mfate huyo Jessica na bwanake Luna wanipe pesa yangu. Mimi sio mnyonge sana. Kwani nyinyi mnanitafuta nini lakini mtaa huu eh? Maana tu ni majanga mengi mazila kibao mnanitafutia. Juzi tu hapo nilikuwa na msala mwingine, leo tena natafutia mengine. Jamani, nakupa siku mbili damu kubwa. Fanya mpango nipe pesa yangu.
Basi sawa, haina shida, mimi nitakuletea hiyo hela. Isha mimi nigombane na watu. Yani miaka yote mimi mtaa mzima wanajua kwamba mimi kijumbe mwaminifu, lakini mtu mmoja tu anakuja kukanikatisha uaminifu. Yani mimi nachoka na hasira mimi.
Kumbukumbu zimebaki, हर सांस में तेरी खुशबू बस गई।
Luta, nimekuita hapa kukuuliza swala moja tu. Hivi ni wapi nimekukosea? Na kama nimekukosea, ni kosa gani ambalo halina msamaha? Natendea unyama. Okay, nisifike mbali. Luta, kwani unanitangaza? Usishangae. Wewe nijibu, kwa nini unanitangaza?
Oya, nisikilize. Mimi nilikuwa nakusikiliza hapa nikajua umeniitia jambo la maana. Alafu ningejua kama unaniambia utumbo wako, mimi singekuja hapa man. Unanielewa? Yaani eti oya, wewe ni mama wa mwanangu man. Hivi unajua tabu niliyoipata kujituma kumpata huyo mtoto? Oya, nahitaji akili na maarifa na utundu. Unadhani ndondo kumpata mwanangu man? Ile sikupiga ndondo, ile ilikuwa mechi yenyewe man.
Luta, nishie kuomba kuwa hata na huruma. Nashindwa kuongea kwa sababu sijui nianzie wapi. Kwa sababu unajua ninachokipigania ni nini. Unajua sipaoni pa kuanzia. Sijui nianze kuongea lipi. Nina mengi Luta. Unajua napambania maisha ya mwanao. Ndiyo, usiniangalie, napambania maisha ya mwanao.
Muda wote unawaza ujinga, muda wote unawaza usherati. Kwani usiweze maisha hata kidogo? Kwa nini? Kuna muda ubaya watu wanaotengeneza. Kuna muda mtu hata ukiwa na uzuri kiasi gani, kuna siku unaweza ukawa mbaya kwa sababu ya ubaya wa mtu. Sipo tayari kuona naharibikiwa. Kama utaharibu, kama Jay akija kujua, unajua nitafanyaje? Nitakufungulia kesi mahakamani.
Mahakamani? Kufanya nini mahakamani? Oya, mahakamani man ndo sehemu pekee yenye msaada. Na mimi nikikamatwa nikiitwa mahakamani, naambia oya man, hakimu, kweli ufala mimi niliubeba kitambo man, ila sasa hivi niko lazi kumbeba mwanangu, nipatieni mwanangu. Alafu na mamake sina mpango naye huyu, mimi nitakuwa napiga ndondo tu man. Kwani wewe haunipendi? Ukikaa peke yako haunimisi? Mimi nakupenda sana, alafu nakumisi kila saa.
Ruta, nitakushtaki kwa kila ulichonifanyia. Ulitelekeza na mimba pasipo kujua kama huyu mtoto angezaliwa alikuwa anahitaji malezi ya baba. Eti hiyo mimba ilikuwa inajilea. Nilihitaji kula, nilihitaji kulala, lakini hivyo vyote hukuvikumbuka na ukaamua kunitelekeza pasipo huruma. Wewe ni baba gani? Baba gani ambaye leo unakuja kudai damu yako? Wewe ni mnafiki. Ndiyo, wewe ni mnafiki. Ungempenda mtoto kutoka tumboni, lakini hukujali. Niliteseka mimi. Niliuza mama ntilie na tumbo langu. Leo nimezaa, unafuata mtoto. Tutauana. Siwezi mtoto wangu kukupatia. Haitaka itokee.
तू चली गई पर यादें रह गई, umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू।
Afadhali shemeji hata nilivyokutana na wewe. Hivi unajua mke wako aliondoka na deni la watu. Alafu mke wako kanipa lawama. Hebu fanya mpango nipe 50,000 tu au 20,000 tu, mimi nanitosha shemeji yangu.
Shemeji, kwanza wakati mnakopeshana hizo fedha zenu, mimi pia nilikuwepo.
Sasa wewe si ndo mume wake, unataka nikamwambie nani? Au kuna mwanaume wake mwingine tofauti na wewe?
Ni kweli unamdai mke wangu, lakini ulikuwa unadai mimi. Kama mimi ningekuja pamoja na mke wangu kukopa pesa kwako, basi ulikuwa na haki ya wewe kunidai mimi, lakini alikuja mke wangu, sikuja mimi.
Au ndo maana mke wako aliondoka? Au ngoja tu niishie hapo hapo, tusiende mbali.
Ruta,
Niambie mzimu, una mpya gani leo ma?
muona uzembe wako unaofanya?
Yaani wewe mzimu kila siku man ni lawama za kutosha. Unanongwa sana man. Hamna siku umekuja ukanisifia man kwamba oya mimi napenda sana vile unavyopiga ndondo. We kila ukija, oya man, na maana ulikuwa unagubu kiasi hicho man kipindi upo na mkeo. Na huko kuzimu wenzako wanakuonaje man? Unanongwa man au we mjumbe kuzimu man? Eh?
Wewe umemruhusu vipi mwanaume akaingia ndani mpaka akaenda kumsababishia yule mtoto matatizo?
Mwanaume gani mimi nimemruhusu tena man? Ha? Mimi nakaa getini nalinda. Oya, mi Wagner. Hakuna fala anaweza akapita kiboya boya. Mwanaume gani mzimu? Mbona unaanza sasa kodi zako? Oya, sikia. Au mafaili yako yamejichanganya ya kuzimu man.
Yule mwanaume wa Mida, naona hauko makini na kazi yako.
Oya, man, mi kazi yangu getini na kulinda wanaopita man. Yule hajapita atakuwa karuka. Sijui unanielewa. Sasa man, na shemeji mbona na maamuzi magumu? Ndio maana mimi nakaona Kamida kanapita na mizigo yake kananiaga, tutaonana kwa heri ya kuonana. Kumbe kametolewa nduki man. Sasa kwa nini shemeji naye? Mtoto watu anapiga ndondo. Sasa tu man. Oya man. Ukweli kuna muda unakaba mpaka kwenye koo man. Hawa mabeki tatu wanapitia mazito man. Oh, haya.
Na wewe kazi yako ni ulinzi. Anarukaje ukuta wakati upo? Kwa hauko makini na kazi yako. Sasa nakuagiza ukaongea na mke wangu amrudishe yule mtoto watu kazini, kwa sababu hana makosa na makosa ni yako.
Oya, sikia man. Wewe si mzimu unaona kila kitu. Wewe unaona mimi siko makini, ha? Acha nongo man. Sikia. Mimi nitabonga naye mkeo man. Ila sio kwa siku mbili hizi. Ngoja lipite man. Kuna pisi man nataka nimletee kama kamfukuza Amida. Kuna pisi moja nitaileta iwe beki tatu man. Na mimi hata ndondo mara moja moja. Au unasemaje man?
Unataka ufanye nyumba yangu kama danguro. Yaani haupo serious kabisa.
Ah. Kwa ndani nimebaki mwenyewe man. Aha. Wachombea akatumbuliwa man. Sasa hapa ndondo ndo kwa napigia humu humu ndani, madamu akitoka tu kamata man.
Jessica, mke wangu, unazidi kuniumiza. Hivi wewe ni wakukopa 400,000 kwa Hadija kweli? 400,000? Ah! Na yule Hadija mwenyewe alivyo kiroporopo. Amenifuata ofisini anakuja kunichamba. Yaani ananifuata kama nzi. Hey, ananichamba, ananichamba, ananichamba. Kweli mke wangu. Angalia hata sehemu zingine za kukopa, maisha yangu yote unayafahamu. Huku bosi ananivuta, huku wewe unanivuta. Nitabaki nani? Yaani mwili utabakije huu mama wangu? Nione huruma basi. Amekuja ofisini kwangu na kuanza kunifokea, kunizalilisha michambo. Nikajisikia vibaya. Nilikuwa na hela kidogo 50,000 ikabidi nimpe.
Nilijua tu wewe mwanaume ni malaya. Yaani umempa Hadija 50,000 kwa misingi gani? Yaani mna biashara gani wewe na Hadija hadi umpe? Alokuambia amekopa hela kwa Hadija ni nani? Lini mimi na wewe tumekaa nikakwambia nimekopa? Sehemu zote ninazokopa sinakwambia. Kwa nini hiyo 400,000 nisikwambie? Kwa hiyo umemuonga mwanamke wako, sasa unatafuta namna ya kunielezea kwamba leo umerudi bila hela humu ndani, si ndio? Mimi hapa ninachotaka ni hela. Hayo maelezo yako sijui umemuonga mwanamke wako. Tena kitu usichokijua, yule Hadija ni muasilika. Sasa kama umeenda kutembea na Hadija, mimi sitaki. Usije ukaniua bure, mtoto watu bado mdogo, maisha bado nayapenda. Wewe huna cha kujieleza na kukutana na mimi utasubiri sana. Hela nataka, utaenda kukutana na huyo malaya wako Hadija, mshenzi wewe.
Ah, dunia inanilipa kitu gani? Nimekosea kupenda? Nimekosea kuoa?
तेरी आंखों में है चांदनी सा।
Mdada, mambo?
Poa.
Sorry, unaitwa nani wewe?
Emi.
Unaitwa Emi. Wewe dada mzuri kinoma ise. Unaishi wapi wewe?
Naishi huko juu.
Da, ise, nimetoka kukuelewa wewe mrembo wewe. Da, unaishi na nani huko?
Sipajui jina lakini kwa huko juu.
Sorry, nilikuwa naomba unisaidie namba zako za simu kama unaweza tukawasiliana mawazo.
Sina hata simu.
Shida nini una simu?
Sina tu.
Ah, ise. Basi mimi nimetoka kukuelewa, yaani nimetoka kukupenda, yani nimekupenda ise, wewe ni mzuri sana yani. Nikikuangalia yani unavutia.
Wewe kwanza unaishi na nani?
Mimi naishi nyumbani na bi mkubwa, si unajua tena.
Mimi nikajua labda unakaa kwako.
Da, akatoka kamba ise kazuri. Sasa ndakapata wapi ise?
Jessica. Jessica. Oh, shemeji.
Karibu sana.
Safi za saizi.
Salama, habari?
Wewe huyo mkeo nimemkuta.
Mke wangu katoka. Lakini shemeji, unajua umenikera sana. Jinsi ulivyokuja kunidai hela yako na kupaniki na kusema wewe unamdai Jessica hela, afu kumbe haumdai. Nyie ni watani tu. Ni kwa nini unanifanyia vitu kama hivi?
Mungu wangu. Shemeji, huo utani mimi na mke wako umeanza lini? Haya, mtu wa bara na mtu wa pwani toka lini wakawa watani? Ndo kakudanganya hivyo mke wako au umeanza utapeli wewe na mke wako?
Sikiliza shemeji, nipatie 50,000 yangu. Mimi mwenyewe nina matatizo kibao. Kwa nini ulinifanyia kitu kama hicho?
Sikiliza shemeji, mimi mke wako namdai laki hizi, 400,000. Na pona pona yake ulivyomlipia hiyo 50,000. Kwa hiyo imebaki na dai laki hizi, 300,000. Hapa kilichokuwa kimenileta ni kuulizia kuhusu ile yangu iliyobaki. Hayo maswala ya utani mimi na mke wako hatuna. Hatuna kabisa utani, tena ukizingatia utani kwenye hela hatuna.
Basi shemeji.
Wewe sikiliza, usinibasishe. Naona kama unielewi au unataka nikuvulie kilemba.
Basi.
Usinibasishe, mimi kilichonileta hapa ni hela ya watu. Yaani bora ingekuwa ya kwangu. Wewe shemeji, usinipandishe kisukari.
Usikie huko. Wewe shoga yako atakaporudi malizana naye. Sawa sawa.
Alafu sikiliza nikwambie, mwanaume kama wewe unachukua mwanamke mzuri unashindwa kumhudumia, ndio nini sasa? Au unataka wenzako uko nje wakuhudumie? Nenda na nyakati bro.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सूर। जब से तू मिली जिंदगी है रंगी।
Niache. Nishakwambia wewe kaka, sitaki mazoea na wewe. Yaani ukiniona nione kama kituo cha polisi. Hebu jifikirie, mtu hadi umri huo bado unakaa kwenu.
Sasa mimi kwa nyumbani kuna shida gani mimi?
Shida ipo. Sisi kule kwetu kijijini, yaani mtu akishafika lika hili anafukuzwa nyumbani akajitafutia maisha yake. Lakini mimi hadi leo bado unakaa kwenu. Alafu unanipenda, utanipa nini? Nishakwambia sitaki mazoea.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर। Tangu nimekutana na wewe, maisha yamepata rangi.
Runa, habari yako ndugu yangu?
Salama ndugu yangu.
Unajua tangu nakuona kule umeinama kama mwanakondoo ameshinda, yaani unatembea taratibu, nikasema kajiuliza, huyu ni ndugu yangu Runa au mtu gani? Yaani kiukweli mpaka umenifezesha kiukweli. Nini shida Runa?
Kiukweli Gumbwa, mimi huwa nakufariji kwa mambo unayoyapitia, lakini yanayonikuta tilipu hii ni zaidi yako rafiki. Yaani
Runa, ni kitu gani hicho?
ni mke wangu aisee, yaani mpaka kichwa nahisi kinawaka moto hivi.
Shemeji yangu amefanyaje? Shemeji yangu amekuacha?
Jando bali tu shemeji yako, yaani aisee, sio hata nianze kuambia wapi. Ameendekeza mikopo kuliko kitu chochote kile. Yaani kila kona anadaiwa. Sasa yapata ni mwezi wa pili sijapeleka hesabu ya bosi. Yaani na ile bajaji kuna vitu inasumbua, lakini kikubwa hesabu yake bosi sijapeleka. Ananipigia kelele vibaya mno.
Yaani miezi miwili hujampa bosi wako hesabu?
Na muda mwingi yaani najikuta pesa ninayopata nampa mke wangu ili mradi apunguze madeni. Yaani ni heri ningekuwa najua hiyo hela naitoa inaenda inafanya kitu ambacho ni cha msingi, ingekuwa bora. Lakini yani hata sielewi pesa ya anaipeleka wapi rafiki yangu.
Unajua Runa, hebu acha nikushauri kitu. Unajua kuacha kazi sio kazi, ila kupata kazi ndiyo kazi. Na mimi naamini wewe ni mtu wa kazi na utaona magumu yale makazi unayoishi. Runa, usichezee kazi. Na mimi nakwambia kabisa, hata kama bosi wako ni mvumilivu kiasi gani, hawezi kuvumilia katika hilo. Afu acha kuendekeza hisia Runa. Au unajenga ndugu yangu?
Kaka, mimi ningejenga nisingekuwa na stress za aina hii. Wewe mwenyewe unaniona mwili wangu, hii sio afya yangu Gumbwa. Wewe unanifahamu fika.
Mimi nitaongea na shemeji na naamini atakuwa mambo sawa yote.
Basi sawa yangu, mimi nimekuelewa.
Hii mbona hatari? Kweli chezea wote, lakini sio mwanamke mwenye madeni. Afadhali hata mimi kumbe. Hii sasa umetoa afadhali, umeingiza potelea mbali. Hadi anapepesuka.
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise, तू मेरी जिंदगी का।
Yangu, usione ni kwa nini nimewahi kurudi muda huu. Ni kwa sababu bosi ameninyang'anya bajaji yake. Nimejitahidi kuongea naye, nimembembeleza sana, lakini yote ilikuwa patu. Kila nilichomwambia kiligonga mwamba. Yaani kiukweli nazidi kuchanganyikiwa.
Sasa mimi nikusaidie nini? Yaani kama bosi wako amekunyang'anya bajaji, mimi nikusaidie nini? Wewe ndio mwanaume, utajua utaenda kufight vipi huko, urudi nyumbani hapa na chakula.
Sasa ukinianza kunielezea mimi sijui bosi kaninyang'anya, niende nikampigie bosi magoti. Nimwambie bosi mrudishie mume wangu bajaji jamani, ili aendelee kupata hela. Mimi hizo sio habari za kuniambia. Wewe nataka uje hapo useme mke wangu bosi kaninyang'anya bajaji, nimepata bajaji nyingine, maisha yetu yanaendelea kama kawaida. Alafu leo ni Ijumaa, ni siku ya biliani. Na unajua kabisa kwamba kila Ijumaa lazima nile biliani. Kwa hiyo nataka biliani baba, usilete visababu vyako hapa. Ukaona sasa uje ujitilishe huruma kwamba umenyang'anywa bajaji kwamba ndo nitasahau kwamba leo ni siku ya kula biliani. Nataka kula. Nikishamaliza kula unipe na hela kabisa nikasuke. Si unaona nywele zilivyofumuka? Nahitaji matunzo mimi.
Jessica. Jessica.
Sasa si shoga yako.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर। जब से तू मिली जिंदगी है रंगीन।